Shida ile imeisha, shida ile haipo tena, amesahau. Ulikuwa na bidii katika kumtafuta Mungu, ulikuwa na bidii ya kutafuta uso wa Mungu wakati una shida ya mtoto. Hakuna mtu alikuwa anakushinda kwenye maombi. Ulikuwa ni mstari wa kwanza, maombi yatangazwa yasitangazwa, wewe umeshafika. Mungu alipokujalia ukapata mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, yani umefuta. Hata mtu akikuuliza unasema yani familia imenizidi, mambo yamekuwa mengi, familia imekuwa. Umefuta, umesahau namna ambavyo ulikuwa unamtafuta Mungu ili akupatie uzao. Mwingine alikuwa anatafuta mtaji, anaomba Mungu kwa bidii, anakuja anatoa mpaka na sadaka, anasema mimi nataka Mungu anipe kamtaji, hata kawe kadogo kawe kangu. Mungu hajafanya kosa, amekupa mtaji. Umekuwa huonekani, hupatikani, yaani muda umekuwa ni mchache. Kumbuka, kumbuka, usimsahau Mungu ambaye amekufikisha hapo ulipofika leo. Kumbuka siku ile ambayo ulitubu ukasema nitamfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu siku zote za maisha yangu. Ikumbuke ile siku ambayo ulimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yako wapi yale ambayo uliahidi, yale uliyosema kwamba mimi nitamfuata Yesu, nitamtumikia, nitafanya kazi zake, nitakwenda napotaka? Yako wapi? Umeacha yote, umefuta. Ulikuwa mtumishi mzuri, ulikuwa mwombaji mzuri, ulikuwa mwimbaji mzuri, umefuta yote. Wakati ulipotubu ulisema Mungu nitakufuata. Wakati unakula kiapo ulisema nitakufuata wewe siku zote za maisha yangu, nitaacha mambo mengine, nitakuona wewe. Usisahau ulikotoka.